Yes, bwana, ni siku nzuri kabisa bwana, tumekutana na dada yetu Siwa Amina Vikoba, wanasema mtalaka wa taifa.
Sijali wala nini. Jina limenipendeza vipi?
Ujali wala nini? Hivi ni wiki ya pili sasa hivi au mwezi?
Kutoka kwa Chika. Eda namaliza tarehe 8.
Ushazoea kitanda peke yako.
Ah, mimi silali peke yangu, lali peke yangu vipi? Wanaume wote hapa. Yaani mimi nimemkosea Mungu lali peke yangu. Silali peke yangu.
Sasa unaye wa kulala naye kwamba wa halali au tena ndio hivyo?
Ah, bado sijampata wa halali. Lakini siwezi kukosa kulala naye. Si wanangu hapo, nitalala na watoto kwanza, baadaye nikimpata halali nitalala naye.
Umesema wanaume wote au ulale peke yako?
Sasa wanangu mimi natoa kike tupu.
Sio kwa una
Ah, natoa kike na wa kiume.
Unaona bwana, jambo la usiku wa mvuje. Tunahamia Kigamboni, itakuwa ni tarehe 9.
Jambo ni moto. Yaani sema moto.
Jambo la moto. Jambo la moto.
La moto mno siku wa mvuje.
Nakumbuka jambo la Mbagala ndio lilisababisha talaka bwana.
Kivipi? Ile kwa tayari ishatoka.
Si ulikuwa ushatoka talaka lakini ukaacha kulitangaza kwamba nisije nikaharibu mambo. Ukafanya kwanza shughuli.
Nimetulia kwanza kimya, nimemaliza shughuli, nimemaliza, nimetoka batini, nikamwambia tuanzie hapo.
Sasa baada ya Kigamboni usio ukatutangazia ndoa.
Kama kuna ndoa, sasa ikitokea sio leo wewe vipi nyota yangu wewe vipi? Yaani kuna nyota zao na nyota yangu mimi.
Ndio nyota yako wewe.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa nyota yangu. Ikitokea mume inshallah ndugu zangu tawalika, mtaki ubwabwa.
Ah,
Ndio shughuli zenu na visoda soda.
unaambia nyota unayo. Inawezekana mpaka sasa hivi pia listi ni kubwa ya ambao washakuja kutaka jimbo.
Yaani ningekuwa natia kwenye lori wamejaa wananing'inia. Labda malori matatu ndio wangetosha.
Tokea utangaze tu kwamba nimepewa talaka. Hao.
Aisee jamani ndugu zanguni, punguzeni jamani. Wengi.
Kijiji hicho.
Lakini inatokea, yani inatokea tu, inatokea.
Hatari. Dasiwa bwana, wakati tuko tunafanya press pale nikaona taarifa moja hivi nikasema, ah, hii ilikuwa story ya taifa hii. Hakuna mtu alikuwa anafahamu kwamba kuna mbwa anaitwa Manunu. Lakini baada ya Wema Sepetu kuja na Manunu kila mtu. Mbwa Wema Sepetu Manunu Manunu, kila mtu akikutana na kimbwa mtaani, kimanunu kimanunu.
Kita Manunu.
Manunu kafariki bwana.
Mama. Bwana tumasela msiba mzito.
Manunu hatuwahi tena. Dada yetu Wema ana msiba bwana.
Kaliaje?
Wema akampoteza Manunu ambaye ndo alikuwa mfariji wake.
Lakini labda Mungu, inawezekana kampoteza Manunu, Mungu anataka kumpa mtoto wa kweli. Unajua yule Manunu alikuwa anamfariji kama mtoto. Kwa hiyo labda anakuja wa kweli sasa. Mungu mwema.
Kwa sababu ni mipango ya Mungu.
Aseme alhamdulillah, Mungu anapokutoa na mtu mwingine na kitu kingine anakupunguzia, anakuletea kingine.
Anakuletea kitu. Kwa inawezekana kuna jambo linakuja.
Kuna jambo linataka kuja. Linakuja jambo soon, nzuri.
Nikasema huu msiba wa taifa, nikasema si
Kwa kweli nimesikitika sana msiba. Yaani ungeniambia kama singefanya hata press.
kweli.
Ningesikitika sana.
Manunu huyu.
Alisikitisha sana.
Manunu alikuwa wimbo wa taifa.
Jina lake kubwa yeye mwenyewe pia basi jamani kale ka mbwa. Kama ondoka kweli.
Kweli.
Lakini siku zake zimeisha.
Wema anakuwa siku zake zimeisha.
Hapo analia naye.
Ana majonzi kweli kweli.
Tulie wote na Wema.
Wewe ndio ndio wote na
Wema tulie wote.
hatari.
Manunu jamani.
Basi wewe umeniambia bwana, tokea ulivyopewa talaka jimbo wanaotaka ni wengi, wanajaa lori. Lakini tumeona juzi bwana ya moja interview ambayo amefanya ndugu yako Dulla Makabila. Anasema wewe ni shida bwana, eh? Wewe unataka uamudu wanaume ndio maana ndoa hazikai. Mwanamke unakuaje gaidi? Wewe ndio unataka umshikilie mwanaume. Kweli kutakuwa na ndoa hapo?
Kitu ambacho hajui Dulla mimi na
Kwanza aliongea Dulla, tuanzie kwanza kwenye alichokiongea Dulla kwamba wewe ukiwa na mwanaume unataka umudu wewe, sio mwanaume akumudu. Ni kweli?
Mimi sio kwamba anataka mwanaume animudu, mimi ninakuwa na misimamo yangu. Yaani mwanaume ananikuta na ratiba zangu, na Siwa TV, na Siwa Foundation, na Siwa Entertainment ambayo nafanya usiku wa mvuje. Foundation inafanya shughuli za mama na mtoto. Kwa hiyo mimi ananikuta mwanaume na mipango yangu. Kwa hiyo huwezi kutoka ulikotoka tu uje uharibu mipango yangu. Support mipango yangu. Unakuja unaharibu. Au mimi naenda kazini kushuti kombolela, wewe unakuja nataka ugali wa usiku. Ugali wa usiku nakupigia mimi na shuti. Wakati wa action and cut. Kwa mimi kunipelekesha, ulinotoka mwanzo nilikwambia kwa mimi kazi yangu ngumu naitaka.
Kwamba mimi bwana kuna muda nipo kwenye action and card.
Action and cut, ona na mambo nipikie ugali nipikie wali. Naanzia wapi? Kwa hiyo subiri siku basi shoot and action and cut nikupikie ugali na wali. Siku ambayo na shuti tulia hivyo hivyo. Kwa hiyo hapo ndo tatizo kwenye misimamo yangu.
Kwa wanaume wengi wanafeli hicho kwamba wanataka kwamba amezoea kwamba afuliwe kwa wakati, alishwe kwa wakati.
Hapo tu yani, kwa hiyo natakiwa mimi nipate mtu ambaye atanielewa na kazi yangu. Kwa hiyo wanakuja DM ajue kazi yangu ataielewa. Ukielewa wewe njoo. Kama hujaielewa basi bila tuwezi kuwa pamoja. Ndio tatizo linaanzia hapo. Kwa ndio maana mimi kesi inakuwa nyingi nyumbani, ana kiburi ana kiburi. Mimi uzuri wangu mimi sitaki vikao. Tulipendana mimi na wewe, vikao vya nini? Vikao mtu akifa, vikao mtu akiolewa. Vikao vya mambo ya ugomvi. Oh, kuna kikao yaani mimi katika maisha yangu nakumbuka wakati niko mdogo. Nilikuwa sio mdogo sana kama kasichana. Kuna dada yangu mmoja alifanywa kikao na baba. Akaanza kuongea mbele ya baba. Yaani mimi hapa mnavyoniona na wiki 3 sijalala na mwanaume wangu. Baba yangu nampa tafsiri gani?
Mbele ya wazee.
Kwamba mwanangu ana upwilo.
Kumbe wiki mbili.
Ana upwilo sijui.
Kwa Kwamba mwanangu wiki mbili hajapata huduma yake.
Kwa hiyo nikahisi vikao unaanza kukaa kwenye vikao kwa vitu ambavyo vikakufedhehesha. Kwa hiyo mtu kama anitaki, naambia unitaki au mimi nimekuchoka, tuachane wenyewe kama tulivyopendana. Mambo ya kwenda vikao tu nini, mambo haya ya kutiana aibu. Sababu nitalopoka kitu mimi nitafedheheka. Si unanielewa?
Kumbe sio, inawezekana wewe mwanaume akikwambia labda bwana mimi nataka tuachane, wewe huna tabia kusema umbembeleze kwamba usiniache mume wangu.
Kwa sababu gani? Kwa sababu gani?
Bwana mume wangu nisamee kama nimekukosea, usiniache.
Kwa sababu gani? Riziki inakuja mara moja inaondoka mara moja. Ukisema tuachane, sawa basi riziki imeisha.
Akisema basi mwambie inna lillahi.
Wa inna lillahi rajiun, ndugu yangu, basi tuachane, sawa. Umeamua sawa.
Kumbe Dulla inawezekana ameshindwa tu kuelewa kwamba sio kwamba unawamudu wanaume wana.
Na misimamo yangu ndio kitu ambacho kinafanya mpaka Dulla unaona kama mimi labda napangia wanaume. Mimi na misimamo yangu. Kwa hiyo anakuja aje kwenye misimamo yangu na yeye pia alete misimamo yake. Kwa bwana mke wangu mimi nina malengo haya na haya na tukae tuishi.
Mkikubaliana
Ukiona misimamo yetu haiendani basi usihangaike. Maana yako utaidai.
anakuja anasema bwana fanya mambo yako, lakini hakikisha kwamba mimi kila siku nimepikiwa vitu vyangu kwa wakati, kwamba nikufuliwa, nyumba ni safi muda wote nini hivyo utavimudu.
Nitajitahidi kwa kadiri ya uwezo wangu. Kama nikishindwa, kwa mfano sasa mimi sasa nyingine nasafiri. Saa nyingine nashuti mpaka saa 8 za usiku. Saa nyingine asubuhi 11 tunashuti. Tushazoea. Kazi ngumu kwenye utafutaji. Na kwa nini natafuta hivi? Nataka kidogo nikiwa mtu mzima ni relax. Umenielewa? Ni enjoy maisha. Nimekaa kwenye gorofa yangu naangalia chini, nani huyo? Kilima story. Huyo anambia sina muda. Aje wiki ijayo.
Aje wiki ijayo.
Huyo namjua ndugu yangu ana story nyingi, sasa nataka nipumzishe kichwa kidogo. Ubongo utakutulia. Kwa hiyo nina misimamo yangu. Anyway, ukitaka kuingia kwenye misimamo yangu njoo karibu tufanye maisha.
Dulla anasema kwamba unataka uamudu wanaume, lakini ukienda kule Instagram watu wanasema kamdomo, kwamba huyu Amina kweli mwanaume anaanzaje kukaa kwenye nyumba na huyu mwanamke mdomo wote huu alionao?
Lakini waamini kwamba mdomo mimi ni kazi. Sio kwamba mdomo labda ninao pembeni na kazi.
Kama kwenye maisha ya kawaida kweli mwanaume,
Kwenye maisha kawaida nipo kawaida tu. Kwanza sipendi mambo ya ukorofi. Yaani ukileta ugomvi naweza nikakuacha nikaondoka. Na ndio wanasema labda ninadharau. Sababu naongea nini? Yaani naona kama makelele, yaani naona shida.
wale watu wanaohisi kwamba wewe unaweza ukamning'iniza mwanaume ukamshikilia tai miguu juu,
Kwamba kupigana. Kitaka kuleta ngumi ngumi nazo. Ukizileta nazo. Ila ukitulia tunatulia.
kumkunja
Kazileta. Mimi nampokea. Yaani unavyokuja na ninavyokupokea.
unampokea,
Ukileta nimeleta. Ukitulia nimetulia.
umetulia,
Ukileta mahaba nimekupa mahaba. Yaani naishi unavyoishi wewe.
unaishi wewe.
Ukinibadilikia nimekubadilikia hapo hapo. Sikutaka na mimi sikutaka muda mrefu sikukutaka pia.
Ukileta utata utata huu.
I love you, I love you too. Kwa hiyo ndio yani hayo ndio maisha yangu. Kwa hiyo mimi siwezi kumlazimisha mwingine aishi kama mimi. Nakupenda nakupenda. Usikupende na mimi sikupendi, sikupenda muda mrefu tu nilikuwa nakuvumilia. Umeelewa hiyo? Yaani kama vile nimejitegesha.
Hivi ndugu yako Dulla yeye ana mpango kabisa wa kuoa?
Yule inawezekana mpango anao ila hajapata watu. Kupata mtu kuoa ni neema Mungu anakupa. Hajapata mtu sahihi. Ikitokea amepata mtu sahihi atamuoa na mimi namuombea.
Wanawake wote hao walionao, maana amesema yeye hawezi kukaaga na mwanamke mmoja. Yaani kwenye list ya wanawake zake anao 6, 7, 8, 9, 10 na hawajuani.
Sasa hilo tatizo kwa sababu mtu kishakuwa na mwanaume na wanawake 10, 9, 8, utakuwa naye vipi mwanaume kama huyo? Ana wanawake wote. Wewe utakuwa naye vipi?
Sasa anakuhudumia.
Moyo wako tunaning'iniza. Huduma gani? Moyo ina huduma? Moyo na ukishaujeruhi hauna huduma yoyote, hata uipe shilingi ngapi, moyo unauma tu. Kwa hiyo yeye anatakiwa atulie na mtu mmoja, atulie. Apate mtu amstiri. Akuwe mkubwa sasa.
Katika wanawake zake waliopita pita wale, ukikaa kidogo ambaye anamkumbuka kumbuka, ni kuna muda anasema ah, Zailisa mtu nyie au fulani mtu anamtaja taja naye.
Hapo sijajua kwa kweli, kwa sababu siishi naye.
Ah, wewe si familia. Kuna ule muda kwamba da, lakini dada
Mi familia. Mimi unajua mimi ni familia, lakini sijawahi kuwa naye karibu sana kwa kwake anapoishi. Ningekuwa nakaa naye kwake mimi ningejua.
Lakini zile bwana, pendeza mtu, Zailisa.
Na wewe nawe mbona hivyo?
Mtu yule, yani yule ambaye anamtaja taja.
Hapo sijajua anamtaja nani. Sijafanya research. Nikifanya research ndugu yangu mimi nafichaga siri.
Haya, katika wote waliopita wewe ambaye moyo wako unasema da, lakini yule alikuwa mtu, tuambie wewe sasa, tuachane na
Mimi wote nilipendana nao. Dulla amenipa ndugu, serious. Yaani wengine ameshaachana nao lakini sasa tumekuwa kama familia yangu. Kwa hiyo nashukuru anazidi kuniongezea ndugu. Kwa hiyo natoka kwenye wifi naingia kwenye ndugu. Ni watu ambao jambo langu wanalibeba kama la kwao. Yaani akiona jambo langu sikumwambia ananilaumu. Mbona hujaniambia maiwi uishi? Kwa hiyo namshukuru kwa hilo. Kwa hiyo kila anapoacha yeye ananiachia mimi ndugu. Yeye anaona ameacha demu, mimi ameniachia ndugu. Naendelea naye maisha.
Zailisa alikuwa rafiki yako wa karibu sana bwana. Baada ya kwenda kwa bwana Saidi naye na kupata ndoa, ulimpongeza na mlizungumza?
Mimi napenda hivi vitu kwanza. Anifurahisha sababu ndio vitu vyangu.